Okay. Hello my beautiful people, mambo vipi? It's your favorite graphic designer Abraham Khalid. So leo bwana nitaenda kuelekeza namna ya kutengeneza very simple poster. This itakuwa ni kama tutorial just to run through the tools for the newbies ambao mtu anaanza graphic design, hajui aanzie wapi, ajifunze nini. This is your best choice. Tumia pixellab. Kuna application software kibao kama Canva hizi. Si suggest sana uende huko. Kwa nini? Kwa sababu kupata like the freedom ya kufanya chochote kwenye Canva, yani it's very like, ya, yani inakupasa ulipie ili kupata almost every exclusive feature, but kwenye pixellab it's free, unaweza ukafanya chochote and yani hivyo, so it's up to you kuwa creative. That's all. Inakupa the entire freedom to do each and everything. So leo nita run just a smooth nini tutorial kuelezea different applications just like that. So kitu cha kwanza kabisa ukifungua nini yako itakuwa something like this, ukifungua pixellab. So hapa tunapoona pameandikwa hii new text. Hii ni sehemu ya kuandika mwandiko au kuandika kitu chochote kile. So ukidouble tap hapo, ukidouble tap unaona inafunguka, then unaweza ukaandika chochote like let's try tutorial, then okay. So kama hapo unavyoona tayari tumeandika text yetu. Okay, so kitu kingine hapa tunaona upande wa huku juu kuna hii alama ya jumlisha hapa, kuna hii sehemu hapa, hii alama ya jumlisha ukipress ni kama ukitaka kuadd maandishi, kuadd current date, kuadd sticker, kuadd shapes from gallery, draws, hivyo. So each and everything. So tuanze na text, nitaanza text na maana umeona hapa ukipress hapo inakuja new text. Hapa kuna vidunguli viwili, kuna hiki cha upande hapa kushoto chini, hiki ni kwa ajili ya kupunguza ukubwa au udogo. Then kuna hiki cha upande wa huku, huku ni kama ku adjust paragraph, okay? Kwa kama unataka hili neno likae chini hapo just like that. Ila kama hii usipende kuitumia sana, it's not useful. Yani hii itumie kama umeandika text ukakuta ipo hivi ndio ivute ili ikae sawa, ukakuta labda text imekatwa ivute ikae sawa, but kwenye ku set paragraph usitumie hii, ni bora uwe na maandishi mawili kama hivi, na maana hilo lingine likae hapo, lingine likae hapo. That's the best way. So hivyo hapa juu tumeona kwamba upande wa text tume add text, ki double tap hapo inafunguka sehemu ya text. Tume double tap hiyo new text, then itafunguka sehemu ya kuandika, alafu tunaandika labda special tutorial, okay, press okay kama unavyoona hapo, just like that tumeweza kuandika maneno yetu. So hiyo sehemu ya kujumlisha pia hapa tunakuja kuna current date, kama ukitaka uongeze tarehe kama unavyoona imekuja hapo current date, hivyo isihitaji. Okay, hapa kuna sticker. So humu pia kuna hizi sticker, various stickers kama unavyoziona hapa chini. Kwa mtu kama ukihitaji kuzitumia, they are not that much useful, mimi huwa sizitumii hizi. Kwa kama mtu ukitaka you can try them out, ila binafsi I'm not a fan kuzitumia. Okay, sorry. Just like that guys. So hivyo kijumlisha hapa, hiyo ni kwa sehemu ya sticker kama mlivyoona hapa. Upande wa sticker plus kimekiweki, sijajua kwa nini, nahisi ni just errors au kwa vile hii sio paid. Hata kama sio paid, ila you can do each and everything humu ndani. Trust me, hii application nimetumia miaka 5 sasa, nimeshapata hela sana kupitia application upande wa graphic design. So guys, yani naongea kitu ambacho nina uhakika nacho na kijua. Nimefanya kazi za digital na kazi za kuprint kupitia hii application tu. So hivyo guys. So ni upande sticker, I'm not a fan sana. So tukija hapa kuna from gallery, ina maana nikitaka kutoa kitu kutoka gallery, let's say hiyo picha naweza nikai add hapa just like that, umeona? So hivyo yeah, unaweza kuipunguza ukubwa nini, unaweza kai stretch just like that. Kwa hapo ni kwa add vitu ambavyo vipo kwenye gallery. Then ukija hapa kuna draw. Draw hapa na maana kama wewe ni mpenzi wa kuchora unaweza ukatumia ukachukua rangi labda let's say black hapa, Au kama rangi unayoitaka haipo, unaweza ukabonyeza hapa kwenye kialama cha jumlisha huku upande wa kulia. Ukikipress utachagua rangi unayoitaka, let's say hapo kijani, nataka iwe light hapo. Kwa hapa chini, huku chini kuweka transparency, kama unavyoona ikiwa huku ina maana hapa juu unaona rangi inaonyesha hamna chochote na ni transparent. Ila sisi tunataka rangi kabisa iwe full. Kwa hiyo iachage huku huku mwisho. Labda kama ukitaka rangi iwe imepauka pauka unaweza ukaishusha hapa, but me mostly naiacha hapo. Then hapa uta set nini, the darkness of the color. Hapa ni lightness of the color. So mimi nataka hiyo, then nita press okay, just like that. Tayari kama unavyoona, yeah. Kwa kama mtu anapenda masuala ya kuchora chora anaweza akaitumia pia upande wa kuchora, na kama umekosea unaweza ukatumia ufutio hapa ukafuta, just like that. Hii pen size ni kukuza ukubwa wa ufutio wake, ukiweka hadi mwisho you can see size imeongezeka, ukipunguza you can see size imepungua. Kama unataka like utoe kabisa moja kwa moja, kuna hii sehemu ya katikati ni kama ku reset kila kitu kianze upya, kama unavyoona kila kitu kimefutika, just like that. Na kuna hii sehemu, huu mshale wa upande wa kushoto huu wa kwanza kabisa, huu ni kurudi step moja nyuma. Ina maana let's say labda ngoja tutoe kwanza hiyo, tuchukue labda let's say this black color, then nichore. So the first step nilichora hiki cha chini, the second step nikachora hiki cha juu. So nikitumia mshale wa hapa ina maana narudi step moja nyuma, so nita press hapo just like that. Umeona step moja nyuma, nimerudi, nikipress tena narudi step moja nyuma. So but nikifanya hivyo, labda nimechora hapo na hapa nikachora, nimechora sehemu mbili, but nikibonyeza hapa cha katikati, huu mshale wa katikati, na reset kila kitu like that. Na hapa kama tulivyosema, ukichora hapo, huu upande wa huku ni raba, unaweza ukafuta tu hiyo sehemu, au umekosea kidogo, unaweza ukafuta kwa kipande kukosea, then ukaendelea na mambo mengine. Ukisha press tick pale, unaona tayari mwandiko wako wapo upo. Kwa unaweza kama uka resize, uka press, ukaiplace sehemu gani, just like that. So hapa juu mimi nitai delete hii juu upande wa kushoto juu hapa kuna hii sehemu hapa ya dustbin, kwa nita press hapo, okay, just like that guys. So hiyo nilikuwa nini upande wa hiki kijumlisha hapo juu, nadhani tushapitia features zote. Then nikija hii sehemu ya pili hapa ni kusave. Let's say hiki nilichokifanya hapa tayari nimeridhika nacho, ndio kitu nataka kukifanya. So ninachokifanya hapa, kuna sehemu ya save as project na save as image. Save as project hapa ni kama nataka nini, project yangu sijamaliza, nitaendelea baadaye na isave, na maana nitaita labda project 1, project, then nakuja 1. Okay, tayari unaona saving done hapa chini imeandikwa just like that. Tayari tusha save. Nikitaka sasa baadaye, let's say nimetoka baadaye, nataka nini, nirudi kwenye application yangu, so nikarudi, ila ngoja tufanye hivi, nimetoka kabisa, si ndio? So nataka nirudi baadaye. Nikirudi kuna hii option huwa inakuja, an auto save of your last session is available, do you want to recover it? Ina maana unaendelea pale ulipoishia kupress okay, just like that. Ina maana itarudi pale ilipokuwa imesave mara ya mwisho. Au ukataka like sitaki hii project na project nyingine ambayo nataka niendelee nayo, kwa hiyo utakuja hapa chini upande wa kushoto chini, unaona hapa kuna my project hapa chini, nita press hapo, then umeona hapa inakuonyesha nini, project zote zilizopo katika nini, my project, my projects. So hizi ni project zote zilizopo. So nataka nirudi labda like hii hapo ya kwanza, nita press okay, just like that. Umeona tumerudi pale tulipokuwa tumesave. Unaweza ukaendelea na mambo mengine. So hii upande wa save as image sasa tufanye hapa, nishamaliza project yangu, nimesema I'm okay with this, nataka ni save, nitakuja save as image, then hapa kuna format. Kwenye format hapa juu, achana na quick share huku, achana hapo, deal na hapa format. Kwenye image format. Image format tuna hizi mbili, tuna JPG na PNG. Kama unataka nini, I mean picha ambayo iwe na transparent background uta press PNG, au kama unataka picha ambayo haina background Aina ya transparent background unaweza uka press JPG, but I'm not a fan most wa JPG. Kwa nini? JPG kidogo haistore a lot of quality kama PNG. Kwa all the time huwa naweka nini? PNG instead of JPG. JPG ipo more of an image form for digital nini, ila PNG is much better, ina quality, ina store more quality kuliko JPG. Kwa I'm a fan wa PNG zaidi. So even you guys hakikisha hapa unaweka PNG, then hapa chini kwenye dimensions uta click, then utabonyeza kwenye ultra. Hapa ultra itakusevia nini quality ya juu zaidi, na maana high quality things, okay? So picha yako hapa itakuwa na quality kubwa zaidi, tofauti ukisave hizi low, medium, high. Hapana, chukua ultra quality. So hapa nitakuja nita save to gallery. Nikisha save hapo nitasubiri. Hapa chini unaona imeandika image saved. So tayari picha yetu, nikiingia photos hapa, not now, nikiingia collection, yeah, hapa naiona pixellab hii hapa, as you can see, hii tayari hapa kisha save. So that's it guys, huo ni upande wa nini kusave. So hapa katikati nikija upande wa kushare itanileta hapa hapa. I'm not a fan, sipatumii sana upande wa kushare sababu nikisha save kama vile kwenye gallery nitaichukua, nitaenda moja kwa moja sehemu ninapotaka kuishare, nitaishare. So I cannot share kupitia moja kwa moja huku, sijawahi kutumia huo upande. Hapa juu kuna sehemu ya quotation. So hapa kwenye quotes hapa ni just random quotes zipo hapa, mtu kama you can drop in ukaangalia angalia kama unataka uandike quotes, like ukachagua hiyo, let's say kaja nikafuta maandishi just like that, ukaamua bwana, ngoja nijitengenezee quotes vyangu, basi una click hapo unaweka just like that. Okay, so hapa ni sehemu ya nini ya quotes tu yako, unaweza ukachagua success quotes zipo. Kwa hizi ni already made quotes hivyo guys. So hapo ni sehemu ya quotes. Huku juu kwenye vidoti vitatu kunaona kuna option mbalimbali. Tuanze na option ya kwanza, use image from gallery. Ni kama kwenye jumlisha pale, na maana ukitaka ku drop image hapa unaweza uka press hapa uka click labda hiyo ndo unaitaka ukaingia. Kama unavyoiona tayari ishaletwa hapa. Sasa hapa umeona imeletwa use image hii, tukitumia use as image, use image from gallery, ina maana hii image inakuja kama nini background. It's not nini adjustable, huwezi kupunguza chochote kama unavyoona hapa. Hii imekaa nyuma, tunachoweza kukichezesha ni kitu, but the image it's impossible. But ukitaka kuiplace juu ambao unaweza ukaipunguza ukanini, utakuja kwenye jumlisha hapa from gallery, then utaipress okay, kama unavyoona. So that's the difference. Kwa hii you can place it anywhere, you can adjust it, ila ukitumia hii ya huku ina maana nini? Use image from gallery itakaa kama nini background, kama unavyoona tumeweka ile imekuja upande wa nini wa background. So hivyo guys, kwa unaweza ukaweka picha yako hivyo, ukaamua labda ngoja niweke like maneno hapa, yeah, that's cool. Okay, so turudi nyuma. Okay, so hapo ni nini? Ni sehemu ya kwanza. Tukija kwenye full screen, ina maana ukitaka kuview bila zile nini, bila tools zozote, ina maana ukitaka kuview design yako full screen utabonyeza hapo. Ukitaka kutoka utapress hapa. Huwa sipatumii sana pia sababu hai make any difference zaidi ya kutoa tools uzioni basi. So kitu kingine hapo kuna use image from camera. Kwa tukija hapo use image from camera, could not load camera. Nadhani kwa vile sijaipa access, but huwa siitumii option, so hata wewe hata usihangaike nazo. Kuna export image hapa, ina maana ukitaka kutoa image ndo kama pale sehemu ya kusave. Kwa there's no much difference, kitu ni kile kile tu. Achana napo. Hapana issue. Kuna image size, ina maana sasa hapa image size ukitaka nini ubadilishe, tunasema dimensions za nini picha unaoitengeneza, labda like mimi hapa nataka iwe 3000 kwa 2000. Kama unavyoona hapa imebadilika, unaona sasa imekuwa hivi. Mwanzo ilikuwa ipo square, labda nikasema okay, ngoja nibadilishe tena hapa image size, na maana nikasema hapa iwe square tena, labda nitaweka hapa 3000 Na hapa napo 3,000. Kwa hiyo narudisha kwenye square just like that, kama hivyo guys mnavyoona. So hiyo ni sehemu ya nini, images. Contact us, report bug, hapa sijai kuhangaika napo, sijaona any issues ya kureport. Tutorials hapa ni itakuleta tu moja kwa moja huku YouTube kuja ku check tutorial mbalimbali namna ya kuitumia hii application, sijawahi kuhangaika na hilo. Remove ads hapa ni kutoa ads, ina maana kama ukitaka paid, ina maana kwa sababu sometimes hiyo huwa ukiwa kuna data inaleta ads, labda ukitaka ukimaliza kusave au ukitoka ukirudi inakuletea ads nini. Kwa hiyo those are means of ways nini kuondoa, unaweza ukalipia. I'm not a fan kwa kulipia vitu, so hata usihangaike. Okay, usihangaike upande wa kulipia. Alafu kuna recover autosave, ina maana ukitaka kurecover bwana, autosave ya mwisho ilikuwa muda gani, ukipress okay, itakurudisha pale mara ya mwisho ilipojiweka autosave. Kwa pia hapa sihangaiki napo sana, kwa sababu mimi kila nitakapomaliza kazi yangu huwa na save nilipoishia. Imetokea umesahau, ndio unaweza ukaja huku ukaangalia like, ngoja niangalie mara mwisho au ilifanya autosave wapi, sio umenisoma. So hivyo guys, just hakikisha kazi zako una save kabla nini ya kutoka, itakusaidia sana. Sababu sometimes unakuta umetoka ushafanya kazi like parefu, then umejisahau kusave. It happens, mimi inanitokea pia. Kwa hivyo guys, kuna open PLP file. Kwa hiyo open PLP file nitakuleta kwenye projects hapa, hizi files ndo zinaitwa PLP. Kama una file labda mtu kakutumia, ndo unaweza ukaichukua huku ukaitafuta kwenye sehemu gani ilipo, basi ukaja huku labda like mtu kakutumia hiyo file ipo kwenye downloads, utakuja utakuta hapa. Kama hapo kweli utakuta hapa, utapress unaotaka basi. So hivyo kwa ni kitu ambacho mnaweza mkashare pia. Umefanya project unataka ushare na mwenzako, unaweza akaitaka, unaweza kumtumia hivyo. About hapa just no issue, itakuelezea tu kuhusu the application hivyo, the credits. So tukija kwenye exit ni kutoka pixellab, ukiklik hapo okay, utatoka just like that guys. Kwa hiyo ni upande wa juu hapo. Tukija hapa kwenye pixellab, hapa ni neno tu la kampuni okay, neno jina la application just like that. Hapa kwenye huu mshale hapa ni nini? Kurudi nyuma. Kwa as you can see, labda let's say lipo hapa, nataka nirudi nyuma step, nikipress umeona imerudi nyuma. So hii itakurudisha one step back kama nini, undo. Okay, hamna redo, yani ukirudi nyuma hapa hivyo, huku hamna redo, and ni hicho among the issue pia huwaga inasumbua, you cannot, when you go back you go back, no returning from where you started. Kwa hivyo guys, hapa sehemu ya hapa ni magnification, na maana imetokea unataka press labda kuplace kitu chako vizuri labda kwenye engo kabisa huko, kwa unaweza ka zoom hivyo hivyo. Kwa ukitaka kudili labda kitu ukizoom udili nacho hapa hapa vizuri, unaweza ukazoom. Ukitaka utoke una click tu hapa kwenye percentage, labda like ilikuwa hapa, ukiclick hapo imekuweka hapa hapa, si ndio? So sitaki, nataka nirudi nyuma, uta click hapo then uta press kwenye percentage hapa, just like that, unaona imerudi nyuma. So guys, hivyo hapa ni sehemu ya nini, magnification. So hivyo guys, haya. So hapa tukija kwenye grid, ina maana sasa hapa mtu ukitaka nini design yako ikae kwa mahesabu zaidi, ndio unaweza uka press grid hapa, then uta click hapa chini kwenye alama setting on grid, uta click hapa, click kama hapo. Sasa unaweza uka adjust grid zako, kama uitaki unaweza ukaitoa. Hii hapa ni sehemu ya kutoa, kama unataka u add unaweza uka add hapa, ina maana ita add nini, horizontal grid. Umeona hiyo? Ukitaka ku add vertical uta click hapa, ukiclick hivyo unaona imekuja. So hivyo guys, ukataka uposition unaweza ukaweka sehemu unayotaka iende. Okay, hivyo kama unavyoona hapa ni ku number of horizontal, na maana hapa ukitaka kureset labda tuseme 2 na huku 2. Okay, kwa maana ime reset, imekuletea option unazozitaka. Kwa nataka nilichagua 2, ina maana ukija 3, the number of horizontal guides ziwe 3 na number vertical ziwe 3, unaona inakuletea. So hivyo hii ni first way ya ku set hizo grid. So ukija hapa snap, hii ni snap, ina maana kitu kinakuwa Yani hii magnet ni kwa ajili ya kusnap, labda tuseme kuna nini grids, yani unataka uzi adjust in a way ambayo isikusumbue, ndio unaweza ukachukua ukaitumia magnet hapa kwenye nini, kwenye object. Yani ingekuwa hapa juu tuna object sawa, nataka hii grid nizi snap moja kwa moja kwenye hizo object, na unaweza ukaitumia hiyo. Okay, so hiyo nilikuwa upande wa grids. So tukija hapa kwenye hii sehemu ya hapa, hizi ni layers. Ukiclick hapa, hizi ni layers, itakuonyesha kila kitu kilichopo hapa kwenye project yako, na maana huu upande hapa vitakuwa vimepangana. Let's say labda ngoja tu add vitu vingine hapa. Haya, tumeadd hiyo box hapa, umeona box hii hapa imekuja, pia kuna maandishi yetu. So hapa ni sehemu itakuonyesha tu layers, labda nataka hii box ikae chini ya haya maandishi, nitalishusha hapa. Ngoja niweke rangi afu ili mtaelewa vizuri. Okay, let's say hapa. Okay, so hivi. Haya, right now maandishi yapo juu ya box. Nikishusha maandishi chini, maandishi yameenda nyuma. Nikishusha kama unavyoona hapo nyuma sasa hivi hapa. Haya, huku box ipo juu. Kwa hapa ni ku adjust layer zako hivyo. Sasa tukija pia hapa hapa huku chini kuna hii sehemu imeandikwa jumlisha na to, I mean jumlisha na kosa. Ukiclick hapo itakuletea options nyingine kama unavyoona. Kwa hapa kuna hii sehemu ya kwanza hapa ni ya dustbin. Hapa ni kama ukitaka kuifuta hiyo layer. Let's say nataka nitoe hii box, nitaitia tiki, nita delete. Umeona imetoka. Watu rudi step moja nyuma. So hapa kuna sehemu ya nini? You haven't selected. Okay. Na click hii hapo, nataka ni nini? Nifanye adjustment. Na unaweza click hapo ukasema ngoja nisogeze. Sawa. Nikachagua isogeze vipi. Kwa hii sehemu ya hapa ukislide, ina maana ikishusha hapa inakuwa inasogea pole pole, nikipandisha huku inakuwa inasogea parefu. So that's it. Ni upande wa kufanya adjustment hapa. Kwa hapa ni kwa ajili ya, let's say hiki ndo nataka nifanye. So hivyo hapa ni sehemu ya kufanya tu adjustment, yani I mean kufanya nini, wanasema move, yani kama ku resize au kukiweka wapi, just adjustment of the object au ya kitu ulichokiselect hapa. Nikitaka vyote viwili naweza nikaviclick then nikaviadjust vyote, labda vikae katikati au vikae pembeni au vikae juu, just like that. Au nataka vyote ni vimove, naweza ukaja hapa basi kuchagua, na maana ukivimove kama unavyoona vinaenda vyote, kwa sababu tulivitia tiki vyote. Okay, so hiyo ni sehemu ya adjustment. Tukija hapa kwenye nini, hii ya hapa ni nini? Ni kumerge, ina maana vitu ukitaka kuviunganisha. Let's say nataka ya maandishi yaungane na ili box, nitaviclick vyote, na maana hapo utaklik vitu ambavyo unataka viungane. Let's say nataka hiki na hiki, then nita click hapa. Are you sure you want to merge the selected objects? Okay. Kama unavyoona kwenye layer imekuwa moja, na maana maandishi yote mawili yashaungana. I mean hivi vitu vyote viwili, object hapa nyuma na maandishi vishaungana, vishakuwa kitu kimoja. You can see ukiclick ina maana ni kama kitu kimoja. Then ukitaka unaona like hapa nimekosea, unaweza kurudi nyuma hapa. Sasa hivi umeona havijaungana. So that's it. Kwenye upande wa merge hapa kwenye tiki ni like ulichokifanya, labda kama umesha merge ushamaliza, unaweza kutia tiki hivyo. So hii nilikuwa sehemu ya nini ya layer. So hii tutorial imebase upande wa vitu vya juu hapo. Hapa juu nadhani tulikuwa tumesahau hii. Hii pen hapa ni just kama ku add nini, ukitaka ku add text, yani vitu vizima, masuala mazima ya nini yanahusisha mambo ya text. Kwa let's say nataka ni edit, nita click hapo, nitafuta labda ni text yangu hadi hapo, okay. Kwa hiyo let's say nikataka ku add text nyingine, sawa. Sorry, nimekosea hapa. Let's say nimetaka ku add text nyingine, sija press kitu chochote right now, sawa. Nitakuja hapa juu, nitabonyeza text, ila nikibonyeza like object hii hapa, hii pen itakuja hapa, nitafanya edit ya hii object. Nikibonyeza maandishi, hii pen itakuja hapa, nitafanya edit ya nini, ya haya maandishi. Kwa nikitaka kuedit object hii, nita click, nita press hiyo pen. Let's say labda nita duplicate, nataka ziwe mbili, you can see. But hii pen msihangaike nayo sana, sababu hizi options zote zipo upande wa chini, which nitawaelekeza tools zote za chini kwenye my next tutorial, kwa hiyo ipeni achana nayo sana, usidili nayo sana sababu hizi options zinazokuletea hapa juu hizi zote zipo pale chini. So usihangaike na pia hapa juu sio zote zilizopo hapa juu na huko chini zipo, hapana. Hapa ameweka just a few tools. So hivyo next tutorial nitaelekeza. So this dustbin ni kufuta tu, just like that. So hapa nadhani tutorial tunaweza tukaishia hapa hivyo. So guys, nimeelekeza tools zote za hapa juu, sawa, namna ya kudili nazo. So the next tutorial nitaelekeza tools zote za huku chini, namna ya kuzitumia, zinafanya vipi kazi, just like that. So hakikisha haukosi tutorial inayofuatia. As usual guys, now I insist usidili sana, yani usihangaike sana na nini na Canva guys. Canva is not a very good software au application ambayo mimi suggest uitumie, no. Yani kama you are willing kulipia sawa, kalipie, ila if you want something ambayo ipo more, inakupa more freedom, it give you more creative room, tumia hii hapa. Trust me guys, very good application. So thank you so much guys, usisahau ku like, comment na kushare. Thank you so much for watching this. Love you all. Adios.